Tujue uongozi ni dhamana kubwa, dhamana ambayo tumebebeshwa hapa duniani, lakini pia ni dhamana ambayo mpaka Mwenyezi Mungu ajua, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyejalia akafanya hekima zake anazozijua mpaka ukafikia wewe leo hii ukawa kiongozi. Kwa hivyo tunatakiwa tujue dhamana zetu na wajibu wetu katika uongozi, kwa sababu kama hutatekeleza maagizo uliopewa au kama hutatekeleza maagizo ya kiongozi, utakuwa uongozi utakushinda. Sababu uongozi kwanza ni hekima, uongozi ni busara, uongozi ni ustahamilivu, uongozi ni kukubali makosa na kukosolewa, pia ni uongozi ni utendaji. Kama utakuwa huna hayo kati ya hayo ninayoyataja, basi utakuwa uongozi hujauweza. Kwa sababu cha kusikitisha hapa ni kwamba baraza hili lina watu wasiopungua 55, lakini tukiangalia baraza halitoshi. Kwa hivyo ningaliwaomba viongozi wenzangu, na kila siku watu wazungumza na nyie, na siku zote enda msikitini ndiye ambaye swali, tujichukue jitihada kubwa za kutekeleza majukumu yetu, kwa sababu kuna wenzetu hizi nafasi walikuwa wazitaka, waziwania kwa hali zote, lakini Mwenyezi Mungu akawa hajawachagua, hawajabahatika kupata. Kwa hivyo sisi tuliopata nafasi hizi tunatakiwa tuzitumie vile ipasavyo, ili tuikuzishe, tuimarishe jumuiya yetu ya UWT. Jumuiya zote zikiangaliwa huwa zatizamika ni nzuri, lakini ukija jumuiya ya UWT huwa ni mbovu, mbovu kabisa kabisa. Hii yaonesha kwamba kama pengine kiongozi aliyewekwa labda pengine hamjaridhika naye, kwa sababu maagizo yakitolewa hayatekelezwi. Kwa hivyo naomba viongozi wenzangu, hebu tujitahidi tukamilishe zoezi la majukumu yetu tuliopangiwa, kwa sababu kama viongozi tuna majukumu mengi ya kufanya ndani ya majimbo yetu, ndani ya wadi zetu na ndani ya matawi yetu. Na tunawekwa viongozi kwa sababu tusimamie ile ngazi ulio. Kama hutasimamia ngazi ulio, sijui uongozi huo utakwenda kufanyia wapi. Kama ngazi ya jimbo, kuna kina mama wenzio wote wakutizama wewe jimbo zima, kama tunamchagua huyu ili atusimamie mambo yetu yaliyo ndani ya jimbo. Kama kiongozi wa wadi, kuna wadi nzima ya mwangalia yeye, kina mama mwangalia yeye. Ngazi ya tawi ni hivyo hivyo. Kwa hivyo wale kina mama waliokuchagua wakakubebesha dhamana kubwa hivi kwa kusudia watengenezee nani zile shughuli zao, au watengenezewe nani changamoto zao zilizo ndani ya matawi yao na mawadi yao na majimbo yao. Kuna kina mama hawana maji, kuna kina mama huduma zimbali, kuna kina mama wana miradi yao hawana mtu wa kushtakia, kuna kina mama na vikundi vyo vya ushirika. Wewe wapaswa kufika ndani ya jimbo lako, ndani ya wadi yako, kwenda watakushanya kina mama, ukawasikiliza changamoto zao ili kuzipeleka kunakohusika ili watatuliwe changamoto zile. Na ndio maana ukachaguliwa wewe ili wasimamie. Lakini sijui kama kuna siku iliyofanyika hiyo ziara angalau ya kwenda kuwakusanya wale kina mama tu kawauliza kuna changamoto gani ndani ya jimbo hili. Kwa hivyo jamani, tufanyavyo sivyo. Naomba kwa nasaha kubwa tusimamie majukumu yetu ili jumuiya yetu iwe mzuri.